Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Jina langu ni Sharifa Suleiman, ungana nami. Mtazamaji, leo hii nina magazeti mbalimbali hapa studio, ambapo nina gazeti la Mwananchi Tanzania, nina gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, alikadhalika kwa upande wa michezo na burudani na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari kubwa siku ya leo ambayo imeweza kupewa uzito imeandikwa kuvuka mtihani uwakili ni balaa, wanafunzi wengi wakwama katika shule kuu ya sheria na wadau walalamikia mifumo wakitaka uchunguzi ufanyike na uongozi wa chuo wabainishe sababu za wengi kufeli na waeleza mipango iliyopo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Vile vile kuna habari imeandikwa DPP asema upelelezi usizidi siku 90. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari hapa imeandikwa wadau wataka ruzuku bima ya afya kwa wote. Ukurasa wa 3 utapata undani wa taarifa hii. Lakini kuna habari nyingine imeandika ndoto za Nyerere zilivyokufa na kuishi. Habari hii utapata katika ukurasa wa 25. Na mtazamaji wa Mlimani TV, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Na nikiweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania, napata wasaa kulishika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo kurasa la mbele habari kubwa iliyopewa uzito siku ya leo ni Samia asema viongozi wa dini kemeeni maovu. Ukurasa wa 3 kuna habari zaidi kuhusiana na taarifa hii, ambapo mhariri ameingia ndani zaidi na kusema apongezwa uwekezaji wa trilioni 37. Kuna habari picha ambayo inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia viongozi pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu katika baraza la Maulid ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambalo kitaifa linafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee Dar es Salaam hapo jana. Lakini kuna habari nyingine imeandika Nape ataka ubunifu posta kuongeza mapato. Ukurasa wa 2 kuna undani zaidi wa habari hii. Lakini kuna habari nyingine imeandika Ruto aje kukuza urafiki na Tanzania. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hii. Mtazamaji, kuna taarifa imeandika Ruto aje kukuza urafiki na Tanzania. Ukurasa wa 3 utapata undani wa taarifa hii. Na mtazamaji, na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kupata habari mbalimbali zilizosheheni ndani ya gazeti hili. Na nikiweka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ninapata wasaa wa kulikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kubwa iliyopewa uzito siku ya leo imeandika asimulia alivyosota miaka 18 akisubiri siku ya kunyongwa na apoteza familia na wazazi na mali zote. Kwa undani zaidi wa taarifa hii endelea katika ukurasa wa 4 utapata undani wa taarifa hii. Lakini kuna habari imeandika Rais Samia ashtuka mmomonyoko maadili. Undani wa taarifa hii utapata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile kuna taarifa imeandikwa mbaroni akituhumiwa kumng'ata sikio mkewe. Ukurasa wa 21 kuna undani wa habari hii. Lakini kuna habari nyingine imeandika NMB yaongeza kiwango mkupuo mmoja wa mkopo hadi bilioni 250. Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Kuna habari nyingine imeandika kila watu 4 na mmoja ana tatizo la akili. Ukurasa wa 2 utapata undani wa taarifa hii. Vile vile kuna habari hapa imeandika mbu wageuka sugu kwa dawa wanauma mchana. Ukurasa wa 5 utapata undani wa taarifa hii. Na mtazamaji, na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya leo. Jipatie nakala yako ili uweze kupata taarifa mbalimbali za sheni ndani ya gazeti hili. Na nikiweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, napata wasaa kulishika gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani, ambapo taarifa kubwa iliyopewa uzito siku ya leo imeandikwa taifa kubwa, Firi na Chama wang'ara, Simba yanukia makundi, Mgunda afunika nje ndani, na Matola asema utamu zaidi unakuja. Habari hii utaipata zaidi kwa undani wake katika gazeti hili hili la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kupata undani wa taarifa hii. Lakini kuna taarifa nyingine imeandika Nabi asema hamtaamini, asema atapindua meza na Yanga yatanguliza wawili. Undani wa taarifa utaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kuna taarifa nyingine imeandika Saido aitaka rekodi ya Yanga. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na habari hii. Lakini kuna habari imeandika kocha polisi Tanzania akalia kutikavu wiki chache tu baada ya kupewa kikosi. Katika ukurasa wa 14 utapata undani wa taarifa hii. Vile vile kuna habari imeandika Guardiola amwakia Haaland, amwakiaje?
Jipatie gazeti hili ili uweze kujua kwa namna gani amemwakia. Na mtazamaji, na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo kwa siku ya leo. Na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo ndio ambalo limetutamatishia katika kuangalia kurasa za mbele siku ya leo. Na mtazamaji, twende tukaangalia kurasa za nyuma, na nikianza na gazeti hii tutaangalia kuna nini ambacho kimeweza kujiri. Na katika kurasa ya nyuma ya Mwanaspoti kuna habari imeandika njoo kwetu Beckham amtumia message Ronaldo, na jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kujua kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hii. Vile vile nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa za nyuma, habari imeandika Simba ya nusa makundi CAF. Simba ya nusa makundi CAF. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kujipatia mfululizo wa habari mbalimbali kuhusiana na habari hizo. Nikiweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa za nyuma ambapo habari iliyopewa uzito siku ya leo imeandikwa Simba ya nusa makundi CAF, na kuna habari nyingine imeandikwa Nay wa Mitego asema sina tatizo na darasa, ukurasa wa 21 utapata taarifa hii. Lakini pia Nabi asema bado tuna nafasi. Katika gazeti hili la Habari Leo utajipatia taarifa mbalimbali, jipatie nakala yako. Na nikiweka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kamata gazeti la Mwananchi Tanzania katika kona ya michezo ambapo habari iliyopewa uzito imeandikwa Yanga iliharibu hapa kwa Al Hilal. Yanga iliharibu hapa kwa Al Hilal. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kujua ni iliharibu wapi. Na katika gazeti hili pia kuna habari nyingine imeandikwa Eze aitoa pale mkiani Scamacca akifunga tena. Eze aitoa pale mkiani Scamacca akifunga tena. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kujipatia taarifa mbalimbali ambazo zimesheheni ndani ya gazeti hili. Na mtazamaji wa Mlimani TV, gazeti la Mwananchi Tanzania katika kona ya michezo siku ya leo ndio ambalo linatamatishia kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Na nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika kipengele hiki cha kwanza, na ulikuwa nami Sharifa Suleiman. Nikusihi usitoke katika runinga yako, Jahara inafuata hivi punde.